Mikakati yetu iko kwenye maeneo matatu ya kama viongozi na kama timu. Eneo la kwanza ni mind, utayari wa kifikra. Ushindi unaanza kwenye fikra. Ukijiamini ni mshindi, unashinda, kwa sababu unaanza kujiamini kwanza. Nadhani hili ndio mliona tumefanya vile vikao vya ndani. Lengo letu ni kujenga fikra imara za wachezaji. Saikolojia inasema hivi, maamuzi ya kufanya kitu bora asilimia 80 na kutegemea na utayari wako wewe. Kwa fikra ni la kwanza, la pili ni technical ambalo hili ni la walimu sasa, na la tatu ni lishe na utimamu wa afya. Kwa hiyo these are three key components. Lakini la nne ni eneo la mashabiki sasa, ambao nadhani muona kazi ya kwamba kila shabiki awe na vuvuzela ilivyofanya leo. Wydad pamoja na washangiliaji wao wote walizimwa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana kwetu sisi kwenye mkakati wa ushindi.
Okay, sawa. Mnapokwenda sasa kucheza na Wydad kwa mara nyingine tena, unadhani makosa yapi ambayo leo wameyafanya wachezaji wasiyarudie?
Nadhani hili sitaweza kulizungumza sana kwa sababu unajua mikakati ya mpira mara nyingine sio vizuri sana ukazungumzia weakness zako, na sidhani kama ni vizuri mimi kama kiongozi ambaye mimi nasimamia administration kwanza kuzungumza mambo ya kiufundi kwenye vyombo vya habari, hilo siwezi nikafanya, lakini nadhani kabisa kwamba makocha wameona maeneo ya kwenda kurekebisha, kwa sababu mara nyingi unajua approach ya mpira inategemea unafanya nini. Unavyocheza nyumbani na unavyocheza away unacheza tofauti kabisa, kwa sababu ya lengo lako linakuwa ni kitu gani katika particular time. Yeah.
Okay, mashabiki wanaonekana kabisa kuna kitu bado wanakitamani Simba wakifanye wanapokwenda ugenini. Hebu ongea na mashabiki kuhusiana na hiyo mechi ambayo mnakwenda kukutana nao tena.
Nadhani kwenye eneo la mind ambayo mimi naitaga ni fikra au nafsi ni muhimu. Watanzania tumeamini sana kwenye dua, kwenye sala. Ni vizuri wakuombea wachezaji wawe kwenye hali nzuri, wakawa na fomu iliyo bora kabisa. Hili ni jambo la msingi sana, lakini tukumbuke kwamba tunaenda tukijiamini, kwa sababu kujiamini ndio kitu cha kwanza sehemu yoyote ile. Na tukumbuke Simba ni klabu ambayo mara zote imekuwa ikiweka historia kwenye maeneo kadhaa. Kwa mfano leo hii, unajua, angalia historia ya Wydad, hawafunguagi mechi nyingi hata za away. Unaona? Ukiangalia hata Rivers waliwafunga 2-1, ambao technically 2-1 ni kama 1-0, si ndio? Kwa literally this what happens. Na hata wao sasa, kwa ina maana kwenye rekodi yao ya kupoteza, ina maana kuna mechi ya Simba ambao walipoteza. Nadhani nakumbuka, na hii ni improvement kubwa. Tulicheza na Raja ambao kiubora Wydad wako juu ya Raja, lakini kumbuka Raja walitufunga hapa. Kwa kuna very big improvement. Hilo pia tusilikatae na tuwape moyo wachezaji wetu, lakini pia tujiandae kwa mechi ambayo itakuwa ngumu sana wewe.
Ongea na washabiki sasa.
Mashabiki tunaomba watuombee, waendelee kuiamini timu yao, waendelee kutusupport, na hii itaendeleza ari bora kwa wachezaji wao tunapoenda away.
Kubwa litaloenda kuongeleka sasa hivi ni ushindi waliovuna Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Pengine hii itaenda kuwaingiza na sura gani sasa nchini Morocco ugenini pindi mtapoenda kwa VAR?
Okay, nitakuwa narudia guys. And I'll be tired. Sasa Nimezungumzia lile.
japo kwa uchache.
Yeah. Swali lako unasemaje tena dada? Samahani.
Umejaribu kuzungumzia makosa ambayo amekuuliza kwamba pengine labda Robertinho ambayo ameyateleza leo siku ya leo, ukasema huwezi kuyazungumzia. Nini mnakitamani? Sura ipi ambayo mnaingia nayo ugenini nchini Morocco pindi mnapoenda na bao 1-0? Hii pengine labda haiwatishi kupoteza nafasi hii ya kuingia nusu finali?
Kwanza naomba nirekebishe swali lako. Sijasema makosa ya Robertinho. Mwalimu hajafanya makosa. Tuna mwalimu mzuri sana. Hii naomba liyo kwenye rekodi. La kwanza. La pili, tumemfunga bingwa wa Afrika. Bingwa mtetezi. Nashukuru kwa kuongezea hilo. Sio kazi? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatujacheza na timu dhaifu. Tumecheza na moja ya timu bora kabisa Afrika. Na ndio timu bora. Basically ni bingwa mtetezi. Ndio maana nikazungumzia, ukiangalia timu nyingine ya Morocco ambayo ni Raja, Raja iko chini ya Wydad. Raja walitufunga, sisi tumewafunga Wydad ambao wako juu. Kwa cha kwanza ningezungumzia mafanikio haya, ni sio mafanikio madogo. Kwa tutapenda kujengea pale tulipoishia hapa, na najua kabisa tuna mwalimu mzuri, lakini mara nyingi approach ya mechi ya away inakuwa tofauti na approach ya mechi ya nyumbani. Kwa naamini kabisa watakuwa na mkakati mzuri ambao unaweza kutuvusha kwenda mbele, lakini haitakuwa mechi nyepesi. Hatujiandai kichwani tukiamini mechi nyepesi, tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia kumfunga bingwa wa Afrika sio kazi nyepesi. Ningependa niwapongeze sio tu wachezaji, Benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa, viongozi, wanachama na wapenzi wa timu ya Simba.
Kipi kimekufurahisha siku ya leo katika game toka ushuhudie timu yako ya Simba Sports Club hivi kuanza kuperform dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90?
Cha kwanza ni mashabiki nadhani, kwa sababu ile concept ya kila shabiki na vuvuzela nadhani mmeona ilivyofanya kazi, kwa sababu mashabiki wameishangilia sana timu, kwa sababu timu za Morocco unaona zinasafiri na mashabiki ambao wanakuja na wanafanya vurugu. Kwa msipokuwa na mkakati wa kuweza kuwatuliza, wataweza kuwa away lakini wako nyumbani. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa la kwanza, lakini la pili kilichonifurahisha ni kwamba tumeshinda, tumemfunga bingwa wa Afrika. Simba tumezoea magoli mengi. Leo bahati mbaya kwa bingwa wa Afrika hayakuwa mengi sana, lakini kimantiki nadhani wote tunaona tungeweza kushinda magoli mengi sana. Na tumeona kabisa kwamba bahati haikuwa yetu kwenye maeneo mengi ambayo tunaamini tungekuwa na bahati tungeweza kushinda.
Salamu zao ni zipi wale ambao walisema kwamba Wydad lazima watandike Simba hapa nyumbani na ugenini pia ataenda kuwatandika kipigo zaidi cha hapa nyumbani?
Mara zote kama mmegundua, sisi tumekuwa ni club ya kuzungumza maneno machache ya vijembe na kutenda zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kusema kwamba maneno kama hayo sisi yanatusaidia kujiandaa vizuri na kufocus kwenye mpira.
Kwa hiyo amewatia nguvu katika mchezo wa leo.
Mara zote, mara zote, kwa sababu mara nyingi always amini kwenye kutenda. Wanasema think in silence and act in action. So for us, sisi tuna act in action. Yeah. Mara zote tutaendelea kufanya hivyo.
Hongereni.
Tunashukuru sana. Jamani, thank you so much.